بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع صنائع المعروف، na tulifikia kauli ya المصنف حفظه الله قال: وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله فاعذوه، ومن سأل بالله فأعطوه، ومن دعاكم فأجيبوه، ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. الحمد لله على نعمة الإسلام والسنة. Uislamu lau kama Muislamu atazingatia, ni dini iliyokamilika katika kila upande, na Uislamu ni dini ya khuluq. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa malengo liyutammima salih al-akhlaq wa makarim al-akhlaq, kutimiza tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza katika hadithi nyingi jambo la Muislamu kujitolea kumsaidia ndugu yake, kadhalika kushukuru ule wema mtu anaokufanyia. Na katika yale aliyohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii hadithi, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من استعاذكم بالله أو من استعاذ بالله فأعيذوه، أي من طلب منكم وسألكم بالله أن تعينوه على ما وقع به من الشر والأذى فقدموا له كل العون والمساعدة. Yoyote yule atakayewaombeni nyinyi au kuwatakeni nyinyi mumsaidie katika shari aliyoangukia ndani yake, basi msaidieni ili kumtoa katika shari kama ile. Anawaomba kwa ajili ya Allah, mimi mmepatikana shari fulani, munisaidie kwa ajili ya Allah, basi msaidieni, maadamu ameomba kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waman sa'ala billahi fa'atuhu, yoyote anayewaombeni nyinyi akakwambia as'aluka billah, huwa muhtajun, na kweli akawa ni mhitaji, na kuomba kwa ajili ya Allah, na kweli ni mhitaji. Sababu waweza kusikia neno hili wale ambao ni shughuli yao kuomba, wakawa wafuata watu wa khair na kuomba kwa ajili ya Allah, naona hatarudishwa, awe ni kweli, ajulikana kuwa huyu ni mkweli.
Ameomba kwa ajili ya Allah na ni mkweli katika hilo, basi msaidieni, msimwache. So mtu aweza kuuliza, je, akiwa ni muongo na yosema na kuomba kwa ajili ya Allah, muongo achana naye. Na hawa katika hii asri tunaoishi ndio wengi. Nitakupeni mfano. Hakuna mtu yoyote anayesimama kuomba msikitini huwa mara yake ya kwanza, sijui muelewa. Hakuna mtu anayekwenda msikitini kuomba kisha ikawa mara yake ya kwanza leo ndo yuanza kuomba. Huwa kazi yake. Naomba hivyo kwa sababu kesho mtakuja kuwa maimamu wa misikiti, msije mkahadaika. Na siku hizi kuna system mpya. System mpya ni ipi? Akwambia mimi ninayo hizi hapa 2000, bado 1000 tu pekee yake. Iliyosemeni mashallah njibidisha mpaka mfike 2000, wacha mimi nimuongezee. Kumbe ndo hapo wanyutwa, sema voto majengo, ndio hapo waliwa kwa utapeli. Sasa jamaa hawa wametafannan katika jambo la nini? La kuomba na utapeli. Kwambia mimi nenda kwenye basi ninapungukiwa na shilingi 500 tu, si mimi sitaki pesa nyingi, 500 tu nazo hizo 1500 ngani. Aweza kuambia aswa twende pale kwenye stage ya basi, kumbe ni kawaida yake stage ile ya basi yake, ana kondakta wake, ukilipa ukipiga kona tu yuampa, yachukua 100, yuambia chukua nenda zako. Ndio maana wakati mwingine mweza kushangaa mbona imamu ankuwa mkali kwa yule muombaji. Siku moja alikuja mtu kuomba hapa msikitini, tukamchangia shilingi ngapi? 4000 sijui, yenda wasafiri warudi Uganda. Sasa mimi ni mfanyi biashara, mmeibiwa kila kitu, paka simu pia mmeibiwa. Maana siku hizi ukisema umeibiwa, sio umwambie jamaa yako kutumia M-Pesa alafu uendelee na shughuli zako. Mpaka simu pia mmeibiwa, namba usijihifadhi namba yote kichwani. Ah, wenda wapi? Nda Malaba. Mkujua Malaba? Mshakusikia? Kutoka hapa mpaka Malaba masaa mangapi? Ambayo kujua. Ha? 10 na ngapi? 13, sio? Ah, sasa nakusudia mimi kusema hivyo eh? Masaa 13. Hapa amekuja kuomba baada ya Isha. Umeelewa? Saa 2:30, saa 3. Akiondoka hapo kama saa 3 na. Maana imamu nitaka namba yako bana. Naambia mimi namba yangu usiichukue, waitakia nini wewe? Si ushasaidika wewe? Ah, nitaka nikifika kule nikuregeshee hizi pesa uwape wenyewe, maana mimi si muombaji. Si mwaipata hii picha. Ah, sina haja. Hatuna haja ya kulipwa. Ah, lazima nilipe, haiwezekani. Mimi nina uwezo bwana. Kwa nini nichukue pesa za Waislamu? Ah, chukua hiyo namba. Mimi nikisema rone hata usitume wala shauri yako. Lazima achukua. Kumbe ilikuwa nategwa. Asubuhi baada salati alfajri napigiwa simu, na wakati ule nashika simu ambayo namba sijui. Sasa hivi ukanipigia mpaka mara 100, kama namba yako sina, eleweni, na hii natangaza, sishiki, waelewa? Sijashika ambayo sikuombwa. Sijashika simu sijui isipokuwa ninaombwa. Sio umeelewa? Mimi si UN bwana. Nenda mkatafute UN kule. Yani ihraj ma baada ihraj. Hata kama una kitu wakati mwingine inabidi wakopa kwa sababu mtu amkulilia, sasa ya nini sishiki? Ama simu yangu daima inzimwa. Mtu ananiambia kuna siku anipigia simu anipata. Sasa ukija ukiniambia naomba namba yako, wajisumbua tu. Daima iko kwenye flight mode. Hata siku moja huwezi kunipata simu yangu. Mwanzo ukiifungua nitasoma, nitafanya kazi, nitasomesha nikiifungua simu. Ama uwaonyeshe sasa nikiifungua muone. Italia kama mara 5 hapa tunkato. Sasa nitakuwa nasikiliza simu, mimi ni operator ama ni msomeshaji? Alhasil, kama namba yako sina na kutangazia kabisa, usijisumbue kunipigia, utapata tabu. Kisha utasema shekhe na madharau, sishiki, sina namba yako, sikujui. Siku ukija ukiniambia basi chukua namba yangu, nikisave kiangalia hivi, fulani anipigia, nitashika. Atuendelee hapa, nitawaelezea sasa.
Mjue sababu za mimi kufanya hivi. Napigiwa simu, nikishika hivi sauti yazungumza kama askari. Kuna nini? Huyu mtu yako sisi tumeshika tumeweka ndani hapa. Na nini? Amekuja ame overstay huko. Yaani ashafika boda Malaba, mwelewa? Kuanzia saa 3 mpaka alfajiri masaa mangapi? Safari ya masaa 13 ashafika huko, anshikwa. Kumbe yeye ajigeuza sauti ajifanye yeye ni askari. Ajui mimi pia najua kuwaiga askari kuzungumza. Sile kuja kipande unakuja hapa, kaa chini, kaa hapa. Hivyo sio? Utalala ndani. Hiyo si sauti tu twajua tu, si tuwasikia kila siku akizungumza. Sasa nikamwambia mimi sikumchukulia mwanzo, nachukulia labda kweli, labda ameruka na ndege ama kitu kama hicho, akasimamishwa boda pale akashuka ndege, basi sijui. Alhasil bala. Namwambia askari, sikiza, huyo tunamchangia msikitini kama vile sisi tunamchangia, na wewe changia pia, msamehe, hana kitu huyo, utajisumbua. Ai, sasa maalim itabidi mtume kitu. Mimi pia nitume kitu, na nishakwambia tushaga jana tunchanga. Basi subiri. Kata simu, piga tena. Akipiga mara nyingine nikanyamaza kimya, nasikiliza. Nasema huyu jamaa vipi bwana, mbona hazungumzi vipi? Huyo mtu umepeleka wapi? Mimi sasa ndo namwambia yeye. Kumbe alikuwa wajifanya. Mimi niliponyamaza zungumza na mwenzake, amwambia mwenzake, mbona azungumza Kiswahili cha sawa sawa. Mimi nikageuka polisi sasa. Si sauti tu. Fanya hivi, wewe weka ndani huyo, weka ndani, funga yeye. Atakuletea pesa baadaye. Usingoje huko, weka ndani kabisa huko. Conman bwana haja kuomba msikitini. Kutoka siku hiyo mimi nimepata funzo, akasema hapa akija mtu hata akalia na machozi ya damu huyo, manake kama kuna mtu ambaye alikuwa waona ni mkweli ni huyo. Mara ikapita miaka, nikasema si wote, labda kuna mkweli. Kaja mmoja hapa asema atoka Arusha, anshikwa akafungwa akatolewa, sasa atakurudi kwao, akalia sana. Lakini huyo tukasema kuna akh mmoja hapa hayuko sahihi, huwa yuaja darsa hapa dhuhuri, akija nitawaambia huyo hapa shahidi, shika hii bwana shilingi 1500 ya nenda naye huyo ana pikipiki, nenda naye mpaka stage, lipa, chukua risiti ya basi, sijui kama ni tikiti, chukua tikiti ile mpe, hakikisha ni tikiti umeshika umempa, aingie ndani ya gari kisha wewe ndio urudi. Jamaa mashallah jazakallahu khairan, chukua pikipiki yake akaenda naye paka pale, akaambiwa tikiti bwana 1200 tu. Yule bwana akatoa na 300 juu, si 1500 mpa, akampa na 300 hiyo utatumia njiani, kwa huruma kabisa. Akaondoka pale. Jamaa akachukua ile tikiti akamregeshea kondakta, akapewa chake, akampa kondakta chake, huyo karudi zake kibaruani. Si Mombasa kuna wajinga, umeelewa? Karudi siku ya pili, yule akh yeye mwenyewe apita mahali amuona yule jamaa pale. Usi watakana we Arusha sasa huyu. Yule jamaa alipomuona hivi, wacha timke mbio. Ajua wazi nishashikwa. Akatimka mbio hivi. Basi ndio pale nikahakikisha kikweli kweli, kila anayeomba msikitini mrongo. Sijui muelewa, kila anayeomba msikitini akisimama mtu mrongo. Tuweke istithna haya 0.0009 huko sijui kama nini huko nyuma ndio itakuwa ni mkweli. Yaani ukimpata huyo mkweli basi hiyo itakuwa ni sijui ni lini. Lakini hawa mnaoona unasema msikitini, hawa mnaoona unasema msikitini, asilimia 99.99 mpaka mwisho waongo. Tufanye istithna ya 00 hivi. Sasa kama huyo hata akikwambia as'aluka billah, ujue mrongo. Hata kutumia vibaya jina la nani?
La Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wamejaa, wamejaa, wamejaa katika misikiti, wamejaa. Kuna mmoja huja hapa haswali, akaa nyuma pale ajifanya fanya tasbih, subhanallah. Ah, mimi nashuka hivi watu waswali, wewe vipi, mbona uswali? Inuka hapa kaswali kule. Namjua huyu ni katika wale minalladhina. Akimaliza yuakaa mlangoni pale. Na subhanallah, Waislamu wana huruma, wakimuona amesimama mtu mlangoni wampa. Wasawa si wasawa. Ya akhi, nyumbani kwenu kuna wahitaji wengi sana, nenda kawape, utapata ajiri mara mbili, waunganisha kizazi na utapata ajiri ya sadaka. Nenda kaunganisha kizazi nyumbani. Hawa mnaowaona wako misikitini hawa, chungeni bwana, chungeni. Najua mtakasirika bwana, kisikia uona watuharibia yule maalim kweli yule, huwa wasema hivyo, watuharibia kweli kweli yule. Lakini tushawaona wangapi? Kuna wangapi? Kuna mmoja alisimama hapa kwa lazima, kumbe mlevi. Kukatokea mmoja katika ikhwa, kumbe yuishi naye mtaani, mlevi chakari, aomba misikitini, akienda akilewa. Nimeniondoa kidogo hapa kwa sababu niwape mifano tu, na nyinyi ni wanafunzi, kesho mtakuwa maimamu wa misikiti, mtafuatwa na watu. Imamu, mimi naomba unifanyie mchango, funga mlango huu. Mwambie hapa msikiti huu haufanyi mchango, hauruhusiwi. Si wewe tu, hata wengine pia wakija kama wewe pia hawaruhusiwi. Huu mlango tumeufunga hapa. Ukimfungulia mmoja tu, basi utajua hiki nini. Na yule ambaye ashasafiri kwenda Yemen, Sanaa, ataelewa ninachokizungumza. Mimi sijaona Yemen msikiti swala yoyote ambayo kusema mtu wa kuomba Sanaa. Mpaka Sheikh Muqbil akaandika kitabu Dhammul Mas'ala. Msione ameandika tu hivi hivi, amekiandika kile kitabu kwa sababu hii ni dhahira iko sana Yemen, haswa pande za Sanaa huko. Asimama mtu pale azungumza shida zake, mwingine asimama pale, yule akiona yule anyanyua sauti zaidi atabwaga kilio yule, ili nyinyi msimsikilize yule, mumsikize. Wai hui hui hui, nyinyi sasa mumwangalia yule, mkimwangalia mwasikia mmoja kule nyuma alia na sauti ya juu kuliko yule wa mbele. Yani ili mradi bwana ni mimi ndo nina shida zaidi. Na nje hapo kuna akina mama hapo, kisha swala tu mtoto yuafinywa finywa yule mtoto alia, wewe washindwa mtoto alia na ndaa, kumbe amfinywa tena yuafinywa kisawa sawa. Nyinyi mtaweza jamaa? Mtaweza? Yatafannanun. Wakati dini yakataza kabisa masala haya, kabisa yakataza. Waman sa'ala billahi fa'atuhu waman da'akum fa'ajibuhu. Na anaye waalika katika walima mfano au walishi, basi muitikieni, nendeni, maadamu hakuna munkar katika sehemu kama ile. Ama ikiwa kuna munkar, usiende katika sehemu kama ile, ila ikiwa ule munkar waweza kuuondoa, yani bimaana ukienda wewe waweza kuuondoa ule munkar, basi nenda kauondoa ule munkar. Na mingi katika maharusi yetu leo yana munkar, na ndio bora kwa talib alilm achunge sana kwenda maharusini. Si waaliko wewe wajichukua chukua huyo na kikoti chako wenda. Chunguza nani yule aliyekualika. Mara ukifika kule kupigwa madebe na wewe tena kikofia chako pale unapiga biriani. Wewe piga biriani, shughuli una wewe, kumbe kupigwa madebe na kuna wanawake huku na kuna nini, wewe habari una wewe. Mara ukijishtukia tu jamaa mitaani, mahali mwenyewe alikuwepo pale, utuambia madebe haramu. Umeona, ungua sababu za watu kupotea. Na mwanzo ukiwa salafi, jamaa wa kutafutia kila njia wa kutia dosari, kwa sababu wajua uko kwenye haki. Kuna watu wana tabia kama za Banu Israili. Tabia zao nzipi? Nenda kasome katika kisa cha Juraij. Yani wamekaa kikao, vipi tutamfanya yule pia awe kama sisi muovu? Si muelewa? Ajifanya kweli kweli yule, kila kitu ajifanya wajua, hii hataki kufanya, tutamfanya. Sasa wewe nenda katika harusi ya madebe kisha uone.
Kumbe jamaa amekaa kando kuvuta video tu, kisha sema wasikia jamaa madebe yapigwa mahali mankaa pale, alafu ajifanya haram haram huyo. Mara siku ya pili wajiona umetambazwa kila mahali. Na wewe uliketia nini pale? Kuna munkar ama kwa pigwa kitwari? Siku hizi hizi harusi za makhurafi khurafi hao haziendi bila kufanyiwa twari ndani yake. Imfika time ya kusimama wewe wakaa, sio usimama, sijui usimamia nini, hey, alafu usimama wa kuna nani jamaa, waweza fikiria watu enda mbio kunani, kumbe wasimama ni yale mambo yao, na wewe ujifanye wakaa chini, sio? Ulikwendea nini? Mimi sikujua kama kuna munkaru, toka nda zako, kuna ubaya gani? Wamtii Allah, wamwacha huyo ambaye amekhalifu. Ndio je, mazishini usiondoke, mpe haki yake yule maiti, kwa sababu si maiti alifanya lile jambo, ni hawa watu wake. Kaa kando na wao, lakini nenda kamswalia yule maiti ambaye ni haki juu yake wewe kumswalia na kufuata jeneza yake. Si yeye anayefanya zile bid'a, ni watu wake. Lakini harusi hawezi kuzima Na kuna watu wana inad mbaya sana. Siku moja nakumbuka tumealikwa harusi na mtu tumjua, e bwana, hakuna balaa huko, hakuna chochote bwana, hakuna kitu. Kaenda tukafika pale, tumekaa kimya, alhamdulillah, kimya. Tuanza tukula ile walima, mama mmoja mkorofi kweli kweli huko ndani huko, hanendeni mkakatie pato, wasikia ita mama watu wakorofi, maliza paka mwisho. Mama mkorofi apiga kelele, kweni matanga haya, washa nyimbo. Sasa huyo si mkorofi eh? Mama mmoja mwema akapiga kelele, msikia, mwema sana. Maka jamaa ukato kusema mama mkorofi, amuita mama ya watu mkorofi, na kutajia mama kinani, hata simjui mama kinani, tusikia sauti kelele, hii si harusi ya mama Tanga, washa. Mara nyimbo hizo za washu. Tukainuka taratibu, hao tukaenda zetu, biriani yenu kuleni wenyewe bwana, nisameheni. Ushatukosea heshima, untukosea heshima wewe kwa kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo katika maharusi kama haya utakuta kuna mambo kama haya yafanyika ambayo ni ya munkar. Makosa mtu kukaa katika sehemu ambayo kuna munkar, na ndio maana tukachukua karar kuwa usijisumbue kunialika harusi yako, utansameh bwana, siji. Labda iwe harusi ya talib ilm, najua huyu mashallah na heshima zake, basi. Ame harusi ya kwetu naweza kusema mimi zima, fanye hivi, basi hapo nitakuja, sababu nina uwezo wa kusema kuwa hii isifanyike ifanyike. Lakini kwa watu utaleta balaa. Kwa watu anashidi haifai, na wewe umekaa mapigwa anashidi goro goro goro, wewe umekaa piga biriani tu pole pole, kuna skirimu, naomba moja, naomba soda moja pale, wewe umekaa pale mahali. Makosa makubwa sana. Kwa jibu, itikia unapoalikwa, lakini angalia pale mahali waitikia. Waman sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, na mtu akikufanyia wema basi mlipe kwa ule wema wake, mlipe kwa wema wake. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafatumuhu, na ikiwa hampati kile cha kuwatosheleza cha kuwalipa kwa ule wema waliowafanyia, basi waombeeni sana dua. Mtume sana anasema waombeeni dua mpaka muone kuwa zile dua mlizowaombea imefikia sasa, huyu tumemtosheleza kwa ule wema aliotufanyia. Hili jambo muhimu sana, kumwombea dua yule aliyekufanyia wema daima. Ndio ukaona Al-Imamu Ahmad rahimahullah alikuwa mara nyingi sana kila akikaa katika kikao chake akimtaja Imamu Shafi'i akimwombea sana dua mwalimu wake. Wakati mmoja akaulizwa na mtoto wake, ya abati araka tadhkuru ash-Shafi'iyya kathiran, man huwa Shafi'i? Huwa Shafi'i nani kwako wamtajia sana? Qala ya bunayya ash-Shafi'i kana kashamsi lid-dunya wal-afiyati lil-abdan.
Alimamu Shafi'i alikuwa ni kama mfano wa jua kwa dunia. Kweli jua likipotea katika dunia kutakuwaje? Mfano wake ni kama na kama afya katika miili ya watu, ule umuhimu wa Imamu Shafi'i rahimahullah. Kisha hapo hapo akaanza kumwambia Allahumma ighfir li Shafi'i, Allahumma arham Shafi'i, Allahumma Allahumma fi du'ain kathir. Kwa nini? Kwa sababu amlipa ule wema. Al-Imam Ahmad rahimahullah qala ma araftu an-nasikh min al-mansukh hatta laqitu ash-Shafi'i. Sikujua nasikh na mansukh katika Quran na Sunna mpaka nilipokutana na Imam Shafi'i rahimahullah. Tizama walikuwa namna gani mpaka kusema kuwa na mimi namuombea katika kila swala ninayoswali, namuombea dua. Kwa mtu akikufanyia wema ana haki ya umlipe angalau kwa kumuombea dua, na hii ina kheri kubwa sana ndani yake. Kuna neema na fadhila kubwa sana wazipata. Mwanzo kile unachomuombea ndugu yako an dhahri alghaib, kuna malaika amewekwa kazi yake kusema amin walaka bimithli, na wewe upate mfano wa kile unachomuombea ndugu yako. Na ndio mara nyingine usema ukitaka jambo wewe kwa usahali muombee ndugu yako, jambo zuri, lakini muombee ndugu yako, wewe waitikiwa amin na malaika, walaka bimithli, na wewe pia utapata. Muombee ndugu yako. Na hili walikuwa sana salafu wakilifanya. Hii hadithi ilikuwa nasema nitaisoma, nitasoma sijui kurasa ngapi huku. Qaddara Allahu ma shaa fa'al, na wakati umesonga. Visa vya waombaji vimetushughulisha. Kikao cha kesho inshallah nitairejelea tena hii hadithi, kisha nisome maelezo yake, kisha nisonge mbele inshallah taala. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.